Mchezo wa hapo Jumapili, mchezo ambao unahusisha Simba dhidi ya Young Africans, mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPL. Mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans, mchezo namba 72, mchezo huu utachezwa saa 11 za jioni na utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kumekuwa na vikao mbalimbali ambavyo vinaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri katika mchezo huo, kama ambavyo tunafahamu kwamba haina ubishi kwamba ni moja kati ya michezo ambayo inakusanya mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo hata aina ya usalama wake ni lazima uwe tofauti. Kwa hiyo hayo mambo yote tumeyatazama. Tumekuwa na vikao kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, serikali ambao ni wamiliki wa uwanja pamoja na wadau mbalimbali, yote kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda vizuri na unamalizika salama kabisa, pamoja na partners mbalimbali ambao watakuwepo katika mchezo huo. Na masuala mengine yote ya ulinzi na usalama yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa, ambayo yatakuja kufafanuliwa vizuri zaidi. Lakini pia masuala ya kuhusiana na ticket, tayari tiketi zilikwisha anza kuuzwa tokea Septemba 20, na tunaendelea kusisitiza kwamba tiketi bado zinaendelea kupatikana kupitia Selcom. Na kikubwa tuwasisitize kwamba siku ya mchezo kwa maana ya hapo Jumapili hakutakuwa na tiketi ambazo zitauzwa uwanjani, lakini kutakuwa na maeneo tofauti ambayo yametengwa nje kidogo ya uwanja wa Taifa, kwa maana ya kwamba maeneo ya chuo cha Duse kule ndo kutakuwa kuna kituo kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kuuza tiketi, lakini pia maeneo ya uhasibu napo pia vilevile kutakuwa na kituo cha kuuzia tiketi, pamoja na wale wanaotoka maeneo ya Temeke na Chang'ombe, kuna maeneo karibu na hoteli ya PR ambako pia kutakuwa na kituo hicho cha kuuzia tiketi. Vinginevyo mtu yoyote asikatize katika eneo la kuanzia uwanja wa Uhuru au kuanzia ukuta wa uwanja wa Taifa kutokea maeneo ya Duse kama hana tiketi. Yote hii ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba usalama wa wale ambao wanakuja kutazama mpira unakuwa mkubwa zaidi, lakini pia kuondoa aina yoyote ya usumbufu kwa wale ambao wanakuja uwanjani. Tunaendelea kusisitiza kwamba katika mchezo huo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanakuja uwanjani basi wanaingia na kuweza kushuhudia mchezo huo pasipo bugudha yoyote ile. Kwa upande wa VIP, tumetenga mageti maalum kabisa kwa ajili ya watu wa VIP kuweza kuingia. Utaona ni utaratibu mpya ambao tumeuanza, ambao unalenga kusema kweli kuhakikisha kwamba watu wa VIP wanapata huduma hizo za VIP. Kwa hiyo watakuwa na geti lao maalum, lakini kuna sehemu ama eneo ambalo linaitwa VVIP, eneo ambalo wanakaa viongozi. Sasa kuna VVIP level 1 na VVIP level 2. Eneo lile kutakuwa na mwaliko maalum, kwa maana ya kwamba hakutakuwa na swala la kwamba unaenda kununua tiketi Selcom au vipi, kutakuwa na mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaona kwamba anadhani kwamba anastahili kukaa katika eneo hilo la VVIP, basi ni vizuri akawasiliana mapema na TFF pamoja na bodi ya ligi kuona ni namna gani ambavyo ataweza kuingia katika eneo hilo, lakini vinginevyo hakutakuwa na ruksa ya yeye kuweza kuingia katika eneo hilo. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao wanaamini kwamba wanatakiwa kukaa VVIP, basi wawasiliane na TFF na bodi ya ligi. Wapo wadau mbalimbali ambao wanafahamika kwamba wanaweza wakakaa katika eneo hilo. Hao kuna utaratibu wao maalum kabisa ambao unaeleweka, na kwenye vikao tumeweza kuzungumza kuhusiana na masuala hayo. Kwa hivyo niendelee tu kuwasisitiza mashabiki kwamba tiketi zinaendelea kupatikana na hazitapatikana uwanjani siku hiyo. Waamuzi wa mchezo tayari tulikwisha wataja, kwa maana kwamba mwamuzi wa katikati kutokea Kagera, Jonesia Rukyaa, lakini akiwa anasaidiwa na Ferdinand Chacha ambaye ni mwamuzi msaidizi namba 1, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Mohamed Mkono kutokea Tanga, na pale kwa mwamuzi wa akiba Au wengi wamezoea kumuita mwamuzi wa mezani, yeye atakuwa ni Elisasi kutokea Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa mtathmini waamuzi, yeye anatokea Arusha, ni Sudi Abdi, na kwa upande wa referee assessor, mtathmini waamuzi, yeye kwa upande wake anatokea Dodoma, ambaye ni George Komba. Kwa hiyo hayo ndio makubwa na tunaendelea kuyasisitiza ili mchezo huo uweze kwenda vizuri zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.